Haleluya, shalom, shalom watu wa Mungu, shalom Tanzania, shalom mataifa yote ambao mnatufuatilia kupitia katika online TV, kupitia kifaa chako, na nawatakia heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka wenye mafanikio, heri ya mwaka mzuri kwenu. Leo nipo na nabii wa ishara, na wengi mnamfahamu kwa sababu huwa mara nyingi kila mwezi, kila mwaka huwa anatabiria taifa na mambo tunayaona kila siku. Mimi ni mmojawapo ambaye namfuatilia sana na ninaona vitu ambavyo anavyovisema na anayofundisha kuwa yanajenga. Leo tupo naye kwa ajili ya kufanya mahojiano kujua kwamba mwaka huu kuna nini. Maana kila mwaka huwa kuna mambo yake, maana anasema kwamba kila jambo na majira na nyakati zake. Sasa tunataka leo tujue kwamba sasa Tanzania na dunia na baadhi ambayo nchi ambazo atazigusa kama kuzigusa kuzisemea ambazo Mungu amemuonyesha kwamba kuna nini kinaendelea. Natumaini hata wewe utafurahia kwa sababu utajua jinsi gani kwamba nchi inavyoenda. Ukijua jambo mwisho wake au itavyokuwa, itakusaidia wewe kuendelea kujua kufanya njia ambazo zitajaribu kuepusha hayo ambayo yanataka yatokee mabaya, au kufanya mbinu za kutaka kuyapata hayo mazuri. Kwa hiyo tumsikilize nabii wa Bwana ili tufanikiwe, maana maandiko ndivyo yanavyosema. Tupo na nabii wa ishara hapa. Shalom shalom nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtangazaji, nashukuru Mungu kwa ajili ya kunifikisha mwaka huu, na nashukuru Mungu pia kwa kuwa pamoja na huyu mtazamaji mwaka mzima, na sasa ni mwaka mpya umeingia tayari kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mpya kutoka kwa Bwana, na naamini kwamba nalo jambo la kuweza kujua mwaka huu kwamba tunakwenda katika majira gani na tuko majira makuu. Je, ni jambo gani la muhimu ambalo linakwenda kutokea Tanzania? Hakika kuna mambo mazito yanakwenda kutokea Tanzania, makubwa ya kushtua, na mengine yatatufanya tusiamini kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini ni lazima tupite na kushinda. Kwa hiyo ningeweza kujua kwamba kwa vile mtangazaji huyu wa Nabii wa Ishara Online TV amekuja kunihoji, nitake kujua kwamba nataka kuanza na nini kabla sijaanza kutoa nabii. Labda jambo gani nataka kujua kwanza?
Yapo mengi ambayo tunataka kujua, lakini tukiuliza yote kwa pamoja kuna mtazamaji pale tutamwacha. Kwa hiyo tutaenda kwa moja moja kuuliza ili tupate kufahamu. Wewe ambaye unatutazama sasa, mambo yameshaiva, kwa hiyo mualike mwingine, mtagi mwingine, ili kwa ajili ya kuwa pamoja, ili na yeye aelewe kizuri unachokipata wewe na yeye akipate, ili kimsaidie. Tunaenda moja kwa moja kuuliza maswali ili tupate kujibiwa kwamba kwenye taifa letu kuna nini. Basi tuwe pamoja. Nini kinaweza kutokea katika Tanzania mwaka huu? Mtumishi wa Mungu, nini ambacho kinaweza kutokea Tanzania kwa mwaka huu 2020? Tunaomba utujuze.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Jambo la kwanza sasa nakwenda kusema nini kinakwenda kutokea Tanzania. Wakati wa mwaka mpya nilizungumzia, lakini bahati mbaya chombo chetu kilikuwa kina matatizo, hakikuwa vizuri, kwa hiyo ulitoka unabii nusu nusu au kukamilika. Mambo makuu yanayokwenda kutokea Tanzania, niende moja kwa moja kwenye pointi la swali la kwanza. Kwanza niseme Tanzania iko majira ya ngapi? Na majira hayo nini kinakwenda kutokea? Tanzania iko majira ya 4 na majira makuu ya 6. Majira ya 4, kumbuka mimi nafanya kazi na roho mbili, roho ya kinabii na roho ya hekima. Mara nyingi nabii anatakiwa na roho ya hekima, lakini wakati mwingine nabii huwa anatumia pamoja na hekima. Ukisoma Mathayo 23 mstari wa 34, Yesu akasema, nitawatuma manabii na wenye hekima na waandishi. Sasa hapa tuna mwandishi yupo hapa wa taarifa hizi, na wapo mimi nasimama kama nabii mwenyewe kwa sababu ndiyo nabii, lakini pia itakiwa yupo mtu mwenye hekima, lakini bahati nzuri Mungu amenipa hekima ya kujua tafsiri ya mambo ambayo ananifunulia. Kwa hiyo niseme tu moja kwa moja kwamba Tanzania iko majira ya 4. Tanzania iko majira ya 4 kwa majira makuu ya 6. Je, nini kinatokea katika majira hayo? Katika majira hayo siku zote hiki ndicho kinachotokea.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Na mfunga shetani asituharibie kabisa mtandao, maana inaona inakuwa saa zingine inakatakata. Kazi zako shetani zimekufa katika kazi hii, kwa jina la Yesu zimekufa kabisa. Acha tutoe unabii katika taifa, kazi iende vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme tu kwamba nyamaza, nyamaza kimya shetani, usiguse chombo chetu kabisa. Majira ni ya 4 kwa majira ya 6. Jamani, naomba hivyo kwa sababu mara ya kwanza mwaka jana nilipoanza kufanya kutoa taarifa fulani, chombo kilipata matatizo itilafu mpaka kimekwenda kutengenezwa Dar es Salaam. Sasa hivi hapa kimesharudi. Tunaanza hapa alafu nikaona dalili tena ambazo sio nzuri. Kwa nimemfunga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Funga mikono yake, funga miguu yake, kunja miguu na mikono pamoja, kaza shingo yake na miguu katika jina la Yesu, na mikono yake iwe nyuma, ipigwe pingu za Mungu. Kimya kwa jina la Yesu. Hakuna kusababisha matatizo yote. Majira ya 4 kwa ya 6, haya ndiyo yanayotokea. Kwanza kabisa, Tanzania inaingia katika matatizo ya uchumi. Narudia, viongozi wa nchi naomba mnisikie. Kama mtabana matumizi mwaka huu, mtanielewa hiki ninachosema. Kila miaka inavyokwenda, tumeingia majira ya hii nchi imeingia majira ya miaka 9, majira ya miaka 7 kuanzia mwaka huu kwenda mpaka miaka 7 mpaka 9 hapo. Nchi itakuwa ina tatizo la uchumi, yani uchumi utakuwa umeingia hitilafu. Kuanzia sasa hivi nchi itajikuta inahitaji kutafuta fedha kwa njia ile tofauti na njia na pesa zake ili kufanikisha mambo yake. Kwa nini? Kwa sababu kutatokea mambo ambayo yatagharimu nchi fedha nyingi. Miongoni mwa hayo mambo ni majanga ya asili. Nchi itapitia kwenye majanga ya asili kuanzia sasa hivi, ndani ya miaka hii 5 ya awamu iliyobakia, kuanzia mwaka huu nchi itakuwa inapitia kwenye majanga ya asili. Waombaji, naomba mkae macho muombe. Mwaka huu wenyewe kutakuwa na shida inayoonekana wazi ya mvua. Sehemu nyingi mvua italeta matatizo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ole wao wanaoharibu vyakula ama wanaouza ovyo vyakula, na watahadharisha. Majira ya mwaka huu kwa nchi ni majira ya mvua ambayo sio ya kuweza kuleta chakula kwa sehemu nyingi, yaani watakaofanikiwa ni sehemu chache, au mvua itanyesha kubwa kupita kawaida na kuharibu mazao. Yaani kwa ujumla ni mwaka ambao mambo ya kiuchumi, mambo yanayosababisha watu waweze kutengeneza afya yao yataleta shida, ikiwa ni pamoja na chakula, na vitasababishwa na majanga ya asili. Bwana asifiwe. Ombeni dhidi ya matetemeko, ombeni dhidi ya vimbunga, ombeni dhidi ya mvua zilizopita ambazo zinaharibu mazao na miundombinu. Ombeni dhidi ya ukame ambao utatokea na kusababisha watu washindwe kuvuna chochote katika maeneo yao husika. Kwa hiyo hapo ni eneo la uchumi, nchi itaingia kwenye mgogoro. Eneo la pili ni eneo la labda sijui mtangazaji umeelewa nilichokuwa nasema, umeelewa vizuri? Labda niseme kama una swali la pili ama niendelee na kuelezea mambo mengine.
Amina. Kama mlivyosikia kuwa wakulima kuweni makini, maana mmeshasikia kuwa kuna majanga ya kuhusu kwamba kwenye tatizo la mvua. Kwa hiyo wakulima mmepewa tahadhari kwamba muwe makini, msiwe mnachezea chakula, na serikali tayari imepewa tahadhari kuwa uchumi kidogo utasumbua. Kwa hiyo unatakiwa kwamba serikali inatakiwa iangalie matumizi yake katika nchi yanaendaje. Kama kuna swali ambalo wewe mwenyewe utakaulize kama hujaelewa vizuri kuhusu hayo mambo yaliyotamkwa hapa, unaweza ukaandika pale komenti yako tukaisoma moja kwa moja na tukapewa jibu sasa hivi hapa. Kama hujaelewa. Amina. Twende sasa kwenye swali ambalo linafuata. Swali ambalo linafuata hapa ambalo lipo mezani mwetu ni kuhusu kwamba kutokana na unabii huo, Vipi kuhusu muungano wa Tanzania na Zanzibar? Hata wewe natumaini unataka kujua hilo, na mimi nataka kujua hilo. Vipi kuhusu muungano wa Tanzania na Zanzibar, mtumishi wa Mungu?
Nashukuru mtangazaji kwa ajili ya swali hilo. Labda sasa hapo inanipasa nielezee masuala ya uongozi. Nimeelezea masuala ya uchumi, viongozi wakae vipi kiuchumi. Ninakwenda upande mwingine. Upande mwingine ni kwamba nchi itakwenda kukutana na mambo yanayohusiana na ajali. Ajali nyingi sana zinaonekana kwenda kutokea ambazo zitaleta madhara makubwa. Ninatahadharisha mainjinia wa ndege za Air ambazo ni za zile shirika la ndege. Yaani shirika letu ndio limeingia katika majira yenyewe kabisa ya kuwa na tahadhari, kwa sababu ni majira yanayogawanyika. Kwa hiyo watu wanaosimamia ndege za nchi, hakikisheni ukaguzi wa mwaka huu ni mkubwa kuliko ukaguzi wa miaka mingine yote, kwa sababu kuna majanga ya anga, ya hali ya anga ambayo yatagusa pamoja na vyombo vya anga. Narudia tena, kuna majanga ya anga yatakayotokea na inaweza ikatokea yakawa makubwa, yatakayoleta madhara kama watu hawataomba ama kama mainjinia hawatakaa vizuri kuzisimamia ndege. Hayo ni matukio makubwa ya mwaka yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kutakuwa kuna kwa mfano matukio maeneo kama ya mikoa ya Dodoma, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, maeneo kama Morogoro, na maeneo yote mengine ambayo herufi za miji yao, mikoa yao zinaanzia na M kama vile Mtwara. Maeneo hayo mengi ya hayo inawezekana ikawa yote yakakutana na hivi vitu kabisa. Kutakuwa na matukio makubwa kabisa ya ajali ambazo zingine zitaua. Lakini sio tu hivyo, ajali hizo nyingi zitakuwa zimesababishwa na mambo ya kishirikina. Yaani mwaka huu kuna ushirikina utakaoibuka wa hali ya juu. Nawaambia kabisa, kuna ushirikina utaibuka wa hali ya juu, yaani utaonekana katika ngazi kubwa sana katika taifa. Ushirikina huu unaweza kuambatana na imani potofu ya kiwango cha juu kabisa, yaani kiwango cha PhD. Imani fulani potofu itakayoonekana katika kiwango kikubwa cha juu kabisa kupotosha watu. Labda niwaambie, nchi imeingia majira kama majira yale ya kikombe cha babu yaliyotokea kipindi kile. Sasa hii mwaka huu ni kubwa, yaani ikitokea watu wasio na hekima watapata shida. Kipindi cha kikombe cha babu kuna watu waliniuliza, maana nilikuwa nimeshaanza kutoa unabii. Nikawaambia huyu mzee ametokea katika majira ya shetani, sio majira ya Mungu. Hawezi kufanya kitu cha kimungu, lazima atafanya kitu kitakachosababisha maafa. Ndio maana wengi waliokunywa kikombe walikufa, na mimi wengine nilishuhudia walikufa kwa sababu ilikuwa ni uongo wa kiwango cha PhD. Huo uongo unakwenda kutokea tena Tanzania kuanzia mwaka huu. Ndani ya miaka mitatu yote hii kutakuwa kuna mpango mbaya wa ushirikina, mambo ya sijui ya Freemason, mambo ya imani ya uongo itakayokwenda kupotosha watu. Na kanisa la Mungu na waonya, muwe makini kuanzia mwaka huu mfululizo, na hii inakwenda ndani ya miaka 9. Kipimo cha nchi na kipimo cha watu wa Mungu kitakuwa katika level kubwa. Taifa linaingia ndani ya hii miaka 7 majira ya ugumu wa kiuchumi. Narudia, imeingia katika majira ya magumu kiuchumi. Sio tu hivyo, na mgogoro mkubwa kabisa wa kiuongozi. Napokwenda kujibu swali hilo la muungano, mgogoro mkubwa kabisa wa kiuongozi unakwenda kutokea Tanzania mwaka huu, yaani kiasi ambacho hakutakuwa na kuelewana kwa taasisi kubwa kabisa zinazounda vyama vya siasa, kiasi ambacho italazimisha mpaka msukumo wa mataifa mengine kuweza kupigia. Narudia tena, uongozi, masuala ya kisiasa yataleta msuko mkubwa kwenye nchi kiasi kikubwa, kwa sababu tayari kuna ufunuo ambao umeonekana. Alionekana mkuu wa nchi akiwa ameshika tama.
Majira hayo yatakapofika, hili ndio ambalo linaonekana akiwa ameshika tama, huku kukiwa kunaendelea vurugu upande wa watu. Yaani huku wananchi kuna vurugu ilikuwa inaendelea, alafu mkuu wa nchi alionekana ameshika tama. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake ina maana kwamba kuna jambo litatokea litakalofika mahali ya kukatisha tamaa baadhi ya makundi ya wananchi na hata mkuu wa nchi. Mambo hayo ni ya kiuongozi, masuala ya utawala. Kuna jambo ambalo litalazimisha maamuzi yafanyike hata kama mwanzo yalikuwa maamuzi hayo hayafanyiki. Yaani kuna mambo yanayotakiwa yafanyike kwa sababu kunaonekana kuna ishu ya mashtaka. Taifa la Tanzania linaonekana kama vile kama linashtakiwa, sijui unaelewa, kama linadaiwa hivi, kama linatuhumiwa kwenda kinyume kabisa na taratibu zinazotakiwa. Nisikilize vizuri. Majira yanaonyesha taifa linashtakiwa. Majira yanaonyesha taifa linashtakiwa. Inapoonyesha hiyo, maana yake ina maana linakuwa linadaiwa na kushitakiwa kwa sababu ya kuwa na jambo ambalo limefanyika tofauti na mapatano aidha ya ngazi za kimataifa ama katika hali ya kitaifa yenyewe. Kwa hiyo inaonekana nchi ama uongozi mkuu wa nchi kuna mashtaka mengi yatatokea kulenga uongozi, utawala wa nchi. Msishangae mkiona yanatokea kwa sababu ndio sura yenyewe. Ila nimtie moyo rais kwamba Mungu atakusaidia hata hivyo kufanya maamuzi mazuri na kuivusha nchi salama. Ila kunaonekana pia kuna damu itamwagika. Sasa hii damu inaonekana pande mbili. Ajali zitakazotokea zinaonekana zitameza damu za watu, na nimekwambia kuna ushirikina unaonekana, lakini pia inaonekana ajali zingine zitakuwa ni za kisilaha. Silaha kabisa, yani silaha kabisa. Sasa natahadharisha kabisa majeshi yetu ya nchi, tumieni silaha zenu vizuri bila kufikia kiwango cha kuweza kuvunja haki za binadamu. Narudia tena, kwa vile kunaonekana kuna roho ya msukumo wa kutumia silaha utakuwepo, naomba sana silaha zitumike bila kukiuka haki za binadamu, maana ikifikia kiwango hicho Tanzania itavurugika, kwa sababu majira yanaonyesha Tanzania ni kama mtoto anayekwenda kuvurugika. Tanzania inaonyesha ni kama vile mtoto anayekwenda kuvurugika kisha ajiunde upya. Yaani nchi inaonekana kama inakwenda kuvurugika na kujiunda upya, kwa sababu sasa hivi nchi iko katika mwaka wa ukitoka 61 tangu ule uhuru, maanake mpaka ile 2011 ilikuwa ni miaka 50, mpaka 2015 ina maana kwamba ilikuwa ni miaka 50 kama na tano, I mean, kitu kama hicho, I mean 54, yes, 54. Mpaka kufikia mwaka jana inakwenda kama 58, kitu kama hicho. Amen. Tufanye ni 2011, 2010, naomba ufanye hii kazi. Naomba ufanye hii kazi. 2011, naomba ufanye kazi haraka. 2011 tuna miaka 50, 12, 13 na 4 na 7 na 8 na 9. Tulikuwa tuna miaka 58 mwaka jana. Mwaka huu tuna miaka 59. Nini kinatokea katika majira ya miaka 59? 9 manake mwisho wa jambo fulani. 5 nimekwambia 59. 5 manake utawala wa chuma na udongo, yaani pande mbili zitakapokwenda kufanya mashindano ya kupiga kura hataonekana mshindi. Narudia tena, na hilo nalisema kinabii. Ikienda kupigwa kura kihalali kabisa mwaka huu bila uonevu, bila manyanyaso, mshindi halali atakuwa ni ngumu kupatikana mpaka hao watu wawili wanaogombea wale wenye vyama vikuu kabisa wakubaliane kukaa katika mapatano, ndio nchi itatulia. Vinginevyo kuanzia hapo nchi itaanza kupata misukosuko. Kumbukeni nilitabiria hivi Kenya. Fuatilieni unabii Kenya ilipokuwa nafanya uchaguzi, nilisema kitu gani? Bahati nzuri Kenya Mungu aliwasaidia. Rais alikuwa makini sana, hakutaka kuleta tabu na wapinzani. Light, maana ilikuwa ni majira ya kumwaga damu na nchi imeingia majira hayo hayo. Yaani inaonekana habari za kimataifa itakuwa ni Mateso ya watu waliopata kwa ajili ya jambo fulani Tanzania. Na yenyewe mateso haya yanaonekana mnamo mwezi wa 10 kwenda wa 11. Wa 10 kwenda wa 11. Majira hayo yatakuwa yanatoa makipindi cha msukosuko mkubwa kama viongozi wa taifa hawatakuwa makini kusimamia vizuri sana, kama hawatakuwa makini kusimamia mambo ya kisiasa na mambo ya uchaguzi, basi kuna mapigano yanaonekana yatatokea bila shaka. Na naomba pia kuwa makini hata huko kwenye masuala ya mifugo huko, hasa sehemu zenye majina ya M, kutatokea mapigano aidha wafugaji na nini. Kunaonekana kuna mapigano, nimesema ya silaha, msishangae, nimesema kuna mapigano ya silaha. Maana yake wanaweza kutumia chochote kile. Yaani kuna matukio mtakayoshuhudia mwaka huu ya kuleta majeruhi na mauaji ambayo mtaona kama vile ni kitu gani kinatokea, lakini ni majira ya hatari tumeingia Tanzania. Hii ni katika roho. Sasa katika mwili itatokea kama nilivyosema, kwa sababu ni unabii na ni majira ambayo huwa yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba waombaji muombe dhidi ya ajali za ndege, ajali za magari, ajali za silaha, mapigano yale, halafu dhidi ya roho ambayo inaonekana inakwenda kutokea katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hivi ambapo niko live sahihi, wewe unanitazama, uelewe ya kwamba kwa ujumla nchi inaingia katika wakati ambao sio wa kawaida, ni wakati mzito sana. Uchumi unayumba, yani utayumba. Maana yake ina maana benki kuu na benki kuu watakuwa mashahidi katika hili. Yaani kuna pesa itahitajika kuongeza nguvu ya kuendesha nchi. Yaani pesa ya kawaida itakuwa haitoshi. Mtakuwa mashahidi, mtakuwa mashahidi. Na hii itaanza. Kwa sababu hiyo nataka niwaambie, halo, Bwana Yesu asifiwe. Haya, atakuja sasa, ngoja tumalize kipindi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ni maombi ya nguvu. Nyinyi waombaji mnaomba makanisa mnayoomba yote, mimi niko kwenye maombi ya siku 12, sijamaliza, ndio naendelea nayo. Muelewe kwamba mnatakiwa na nyinyi muingie katika maombi seriously, sio ya kawaida. Na haya mambo yatakolea zaidi kuanzia katikati ya mwaka. Yaani ikifika katikati ya mwaka kuanzia mwezi wa 4 kwenda wa 6, hapo mambo yatakolea zaidi, yatakolea zaidi. Lakini hivi sasa yatakwenda kuanza mapema tu kuanzia mwezi wa pili. Mambo mazito yataanza mwezi wa pili. Japo mwezi wa kwanza mgogoro kwenye uongozi kunaonekana pia kuna msiba unanyemelea, msiba wa kushtukiza hivi. Mungu atasaidia, ataupitisha. Lakini pia mkuu wa watu tumuombee, mkuu wa nchi ya rais ambaye ni rais wetu tumuombee. Mambo mawili yanamkabili, anatakiwa kufanya maamuzi magumu mwaka. Pili, atakuwa anasumbuliwa sana na matatizo ambayo yanaonekana yatakuwa ya kifamilia, kwa sababu kuna huzuni ya kifamilia inaonekana inanyemelea familia yake. Waombaji tumuombee rais afya ya familia yake, afya yake mwenyewe, lakini pia tumuombee yeye mwenyewe, kwa sababu mambo yanaonekana anafanya mambo mazuri, basi machache yale ambayo ni makasoro ya kibinadamu yataonekana kama yanakuwa makubwa. Yale makasoro ya kibinadamu yataonekana ni makubwa zaidi kwake. Yaani watu watayaona zaidi yale mabaya kuliko mazuri anayoyafanya rais. Watu wengi wataona yale mabaya machache ambayo yameshindwa kuyafanya kama binadamu, watayaona zaidi kuliko yale mazuri. Kwa hiyo naomba, kwa sababu hiyo sasa mikoa ambayo nimeitaja ya kuhusu mambo ya matatizo ya ushirikina nimeshaitaja. Mmefahamu kwamba ni mikoa yenye majina ya M na majina ya D. Hayo ndio ambayo yatawakilisha sana. Lakini kuna mikoa ambayo ina majina ya S na A, mnaifahamu. Baadhi ya hiyo mikoa ni kama Arusha na Singida ama Shinyanga Ama Songea na mikoa mingine. Kuna ajali za moto huko. Wenyewe kama ni majanga, mambo ya ajali za moto pamoja na mgogoro wa uongozi wa mkoa kwenye mkoa, hiyo itakwenda kutokea. Naomba tu muwe makini, muombee mikoa yenu ipate kuwa salama. Ameniuliza swali, muungano utakuwaje? Nitazungumzia siasa ya nchi na huo muungano. Siasa ya nchi ni kwamba itakuwa kuna vyama vyote vinaonekana, vyama vikuu vya upinzani Tanzania vinalazimishwa kukaa pamoja na kupatana. Na nisikilize, kutatokea ugomvi mkubwa sana, yani sina haja ya kuficha ficha. Kutatokea ugomvi mkubwa sana katika masuala ya kisiasa Tanzania, mkubwa, yani huo ni vunja kazi mpaka mataifa ya nje watakodolea macho kuangalia kinachoendelea. Uwe makini na mnukuu, kwa sababu hii inarekodiwa. Maombi yenu yaelekezwe kwenye vyama vya siasa hivyo kuviombea visilete matatizo, ila vinaonekana suluhu yao ni kukaa pamoja. Laiti wasipotaka kukaa pamoja, mgogoro huo utakuwa ni mkubwa na kufanya nchi ivurugike kiasi kikubwa. Narudia tena, yaani majira yanaonyesha vyama vikubwa kabisa vya upinzani vitaingia kwenye mgogoro mkubwa kabisa wa mvutano mkubwa wa kufunga kazi, yaani haijawahi kutokea. Lakini jibu lao inaonekana ni mpaka wakae pamoja, wafanye suluhu, ndio hakutatokea tatizo. Lakini wakionekana kuna moja ya hicho chama hakitaki kufanya suluhu na wenzake, iwe ni cha upinzani kinagoma ama iwe ni chama tawala kinagoma, kutatokea mambo ambayo hatujawahi kuyashuhudia katika hawamu zote zilizopita. Nisikilizeni, nilisema mwaka jana kuna mambo ambayo yanakwenda kutokea hasa katika utawala ambayo mengine yatatushangaza. Jambo la kwanza limetokea mwaka jana katika uchaguzi wa wenye viti, mmeyaona wenyewe. Ukiangalia klipu ya mwezi wa pili mwaka jana kwenye YouTube utaona hicho kitu. Kazi yangu mimi nabii ni kuambia watu, viongozi wangu wa taifa, viongozi mawaziri waweze kujua, waache kutegemea waganga, wategemee Mungu anayenitumia mimi kama nabii Daniel alivyokuwa anamtumia. Na ninashukuru Mungu viongozi wanafuatilia. Nataka nchi itulie. Rais wangu aweze kujua taarifa hii ni rasmi kwa taifa. Kuna mgogoro mkubwa wa uchumi na mgogoro mkubwa sana wa uongozi unaotaka kumpeleka rais kwenda kutuhumiwa, yani kuonekana rais anaongoza nchi vibaya. Kwa hiyo tuhuma hizo zinaonekana katika ulimwengu wa roho tayari zimetengenezwa. Sasa rais yeye itakuwa ni namna gani washauri wake watamshauri ili akwepe hizo tuhuma, ili aepuke hizo tuhuma. Na kinachoonekana kinatakiwa kifanyike, inaonekana ni lazima watu wanaopingana kwa kiwango cha juu wakae pamoja, waongee, wapatane. Kama hamtalifanya hili, mtanikumbuka nabii wa ishara, mtoto wenu Tanzania, mtoto wenu ambaye natumwa na Mungu Tanzania, kwamba mlipewa hii zawadi ili wasaidie kupiga picha mbele mbele, lakini mlishindwa kuitumia. Mungu atawashangaa kushindwa kuitumia hii zawadi, kuanzia rais na kabineti yake na vyama vingine. Hii ni zawadi yenu. Mambo ninayosema mmeona sana yakitokea. Kama muamini, naomba mfuatilie klipu zangu za nabii wa ishara kwenye kurasa mwaka uliopita, muone nilipotabiri habari za ndege na mainjinia, nini kilitokea mwezi ule. Kila ninachosema sisemi kwa shauri langu, bali nasema kwa sababu ya mausia ya Bwana. Bwana asifiwe. Uhusiano sasa, baada ya kuzungumza habari ya vyama kama mtakaa na kufanya maridhiano, mtaingia mgogoro mkubwa mpaka mataifa mengine yatashangaa. Mwaka tulioingia, tukio kubwa ni la msaada wa Mungu. Yaani Mungu anahitaji kuja kuokoa watu wake Tanzania. Narudia, hii ni ya kiroho zaidi. Majira tunayoingia, hasa ikifika mwezi wa tatu itakuwa ni ishara, lakini majira tunayoingia itakapofika majira ya tatu, yani kama itakapofika kama mwezi wa 12, yani kuanzia ule wa 10, 11, 12, yani wananchi watahitaji mkombozi, watahitaji msaada wa Mungu uingilie kati. Hali itakayokuwa itakuwa mioyo ya watu mingi inazizima kama hamtafanyia kazi haya maridhiano, mapatano. Maana ugomvi wa kiutawala utakuwa ni mkubwa sana kati ya watu wa vyama vya siasa. Muungano, kama nilivyouliza swali, muungano wenyewe, muungano wa Tanzania na Zanzibar mwaka huu utakuwa katika hali ya kutokujali, yani muungano utakuwa katika hali ya kutokujali, yani maana yake yani haya mataifa mawili haya yaliyoungana yatakuwa katika hali ya kupita katika jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa inapita katika jaribu kwamba kuna ishu ya maridhiano lazima ifanyike kutatua migogoro ya hizi pande zote, kuanzia migogoro ya kisiasa ndani ya nchi Tanzania bara na migogoro ya kisiasa kule upande wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar yenyewe inapitia katika majira ya uongozi kuingia katika kuanza upya, yaani uongozi utaanza upya katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linakomeshwa alafu kuna jambo jipya linaanza, ikiwa inaonekana itaambatana pia na msiba mzito kidogo kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa inatokea majira, lakini mwaka huu inaonekana uongozi, kuna huzuni ya kiuongozi itakwenda kupita kule, japo si kubwa sana, lakini inaonekana itagusa uongozi. Na kwa Tanzania, upande wa Tanzania nimesema ni dhoruba na majanga ambayo yatagharimu pia maisha ya watu. Na lingine ni kuwa kuna kupoteza watu wanaotegemewa katika ushauri kwenye nchi, yaani watu wenye umri mkubwa sana, ambao watagusa uongozi wa juu na jamii, yani pande zote mbili. Jamii itahuzunika na uongozi wa juu wa taifa utahuzunika, na hii itakuwa inahusu watu ambao walikuwa msaada sana kwa taifa katika mawazo yao na pengine katika kuwajibika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huzuni ya kitaifa itakuwa, lakini mazito zaidi ni yale majanga yanaonekana wazi yataleta mtikisiko mkubwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Niliyasema ya mambo siku tarehe 31, leo ninarudia. Kama ulikuwa hujasikia, ukiangalia clip iliyotangulia tarehe 31 utaona haya niliyosema, ni kama leo ninayarudia kwa sababu ya ndugu huyo mtangazaji alikuja kunihoji. Kwa hiyo uhusiano wa Tanzania na Zanzibar hivi sasa utakuwa ni uhusiano ambao kama vile hakuna kujaliana, yani kama vile kila mtu asimame na ya kwake, yani kutaingia mgogoro wa kiuongozi wa kimuungano. Ule muungano, ule uongozi wake utakuwa katika hali ya mgogoro, niseme hivyo, kuanzia mwaka huu 2020. Na mgogoro huu utahitajika kutatuliwa, na majira ya kutatua tatizo hili inaonekana, majira ya kutatua hilo tatizo inaonekana ni kuanzia mwaka huu, miaka mitatu inayokuja, lazima tatizo hilo litatuliwe. Ina maana lisipotatuliwa litaleta mgogoro mkubwa katika muungano. Muungano inatakiwa ufanyiwe kazi kutokana na picha inaonekana. Kuna safari ya miaka mitatu inakwenda kutikisa muungano katika level nyingine. Sasa kama muungano hauta anza kurekebishwa, kama kuna vikasoro wa viongozi wangu, mrekebishe mapema, kwa sababu kuna shida inaonekana na itasababishwa na masuala ya kubadilishana viongozi. Yaani viongozi wanaobadilishana pale wakati wa uchaguzi zile zinapofanyika kwenda mwingine, basi inaonekana kuna viongozi wataingia ambao mitazamo yao ni mitazamo itakayokuwa yani yenyewe kuhusu masuala ya muungano ni kama vile wao hawauelewi vizuri ama yani wanaujali lakini wanataka ufanyiwe marekebisho. Sasa na kwa sababu huko mbele tunakokwenda mabadiliko katika nchi ya Tanzania yanakwenda kuwa lazima, yani yatalazimisha kwamba watu tunataka hatutaki, mabadiliko yanakwenda kutokea. Yani fahamu za watu zimebadilika, mitazamo ya watu imebadilika na hisia za watu zimebadilika. Niseme wazi tu kwamba ni lazima kufanyike mabadiliko kabla ya matatizo. Kama tutangojea matatizo, msije mkalaumu Mungu hakuwapa taarifa. Taarifa kwa hii ni taarifa ili viongozi wa nchi iweze kuwasaidia. Naomba swali la pili na niweze kumalizia.
Swali la pili, tunapenda kumuuliza mtumishi wa Mungu kuwa kwamba anazungumziaje kwamba uchaguzi wa mwaka huu, yani kwamba utaelekea vipi, utakuwaje, yani atufafanulie vizuri.
Asante sana. Nimeshaelezea kifupi. Uchaguzi utakuwa umejaa utata, uchaguzi utakuwa umejaa sintofahamu, uchaguzi unaokwenda kufanyika utakuwa ni uchaguzi ambao kama utafanyiwa kazi vizuri, kama tume itasimama kwenye haki, serikali itasimama kwenye haki, basi kinachotokea Majira yaliyoko ni chuma na udongo. Yaani inaonekana italazimika pande mbili zinazoshindana katika kiwango cha juu kabisa zikae pamoja, zisaidiane katika kusaidiane katika kuiongoza nchi. Ina maana kusipopatikana mwafaka, nchi inaingia kwenye matatizo yasiyokoma. Sasa ina maana serikali itachagua iko tayari kupambana na lawama za matatizo yasiyokoma, ama iko tayari kuita pande ambazo zinasigana nayo kukaa pamoja na kuamua namna gani wanaweza wakasaidiana katika kufanya nchi iende. Nchi imeingia majira ya chuma na udongo ambayo kunalazimishwa lazima utawala uwe ni usaidizi. Utawala uwe una usaidizi, yani pande mbili zinazopingana ziwe pamoja. Niliwaambia ishara ya wale mapacha wa kwanza wa Iringa waliokufa, walipokufa walizaliwa mapacha wengi, na nilishaga waambia mapacha wale wa Iringa, taarifa yao ya kwanza iliporushwa niliona 2008 ya kuwatangaza wakajulikana kwamba wanahitaji msaada. Mungu aliniambia mapacha wao walikuwa na tabiri muunganiko wa vyama visipopatana upande wa Zanzibar, na nilisema mara nyingi sana, nimesema na ni kweli kukatokea mwafaka wa Zanzibar. Maajabu ni kwamba wakati wanafariki wale mapasa wale mapacha wawili, yule Steve Consolata na nani marehemu, Mungu amini Mungu awasaidie katika maisha yao ambao wameondoka, iwe kama wameondoka kwa neema ya Mungu, Bwana majeshi awatunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo walipokuwa wanafariki wale, walizaliwa mapacha wengine siku kama sikoseni ya pili au ya tatu. Kama mnafuatilia, ukiandika mapacha kwenye nani utaona tukio hilo. Mimi mara nyingi ni mtu wa kusoma ishara na matukio ya mafumbo ya Mungu. Niliwaambia ile ishara ya kuzaliwa ya wale watoto wengine, maana yake kuna muungano mwingine unakuja ambao haukuwepo. Sasa muungano maana yake ni wa pande mbili. Nilishawahi kuzungumza mwanzo, lazima chama tawala kitajikuta mbeleni kinaungana na chama kingine kwa ajili ya kuongoza nchi. Watu wengine wakabeza, kwa sababu nilizungumza miaka mingi sana, kama miaka 5 imepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakapinga sana, lakini alipoingia mheshimiwa rais, mnaona juu yenyewe kabisa ishara zilizotokea. Kuna wangapi waliotoka kwenye vyama vya upinzani wameingia kwenye chama tawala? Nafikiri mnajua. Tayari inathibitisha ni majira ya chuma na udongo, yaani chama tawala na chama kisichotawala ambacho kina nguvu juu ya nchi lazima vishirikiane. Visiposhirikiana mbeleni lazima mapigano ya kisiasa yatatokea, hata kama si ya taifa zima. Yataumiza watu, yatagharimu maisha ya watu. Mungu awasaidie kuweza kuwa na hekima ya kutengeneza, msiache watu wakapigana, mkatengeneze mambo watu wakae sawa. Na mnimuelewe kwamba mimi ninayozungumzia ni mafunuo niliyoyaona na maono niliyoyaona ya kiroho, sio taarifa kutoka kwa mtu. Nazungumza mambo ya kiroho ambayo nimeyakusanya mwaka mzima, Mungu alikuwa anasema na mimi. Kwa hiyo moja kwa moja mambo ya uchaguzi hayatakuwa salama kama watu hawatarekebisha kasoro ambazo zinaonekana wazi, kwa sababu uchaguzi unaonekana utakuwa na malalamiko makubwa, sio tu malalamiko, utakuwa una hali ya sintofahamu kubwa mpaka mataifa ya nje yatakuwa imeukodolea macho uchaguzi na kutupa lawama. Nimekwambia inaonekana nchi kama inashtakiwa na kutuhumiwa kwa ajili ya jambo fulani ambalo inakuwa imeshindwa kulitekeleza. Kwa hiyo inaweza ikapitia kwenye uchaguzi na kuleta sintofahamu mpaka mataifa mengine yakashangaa. Naomba msiache viongozi wetu wapendwa ikafikia hatua hiyo. Ninyi ndio watu ambao mnatusaidia kulinda amani. Mkisababisha watu wakakosa amani kwa sababu ya kutoyapanga, mkiacha amani ikavurugika eti kwa sababu ya kuto kuyaweka mambo katika mstari, italeta shida. Kulazimisha mambo yaende mnavyotaka badala ya mambo yaende kama katiba inavyotaka, hapo lazima italeta matatizo na ni laana. Kwa sababu tukiacha katiba, nilishazungumza nyuma, yaani viongozi wakiacha kutekeleza katiba kwa sababu ya maslahi yoyote yale, kwa sababu tu ya maslahi binafsi yoyote, laana inaingia kwenye nchi na damu itamwagika, watu wataumizana kabisa, hata kama itakuwa si vita kubwa, lakini itaumiza mamia ya watu. Sasa tusingojee ikafikia huko, tuache kabisa, tujifunze kwa nchi jirani. Tusingojee watu wanadai haki mpaka wanachoka, mpaka mwisho wanaamua kufanya mambo mabaya, ndio tunashtuka, italeta shida. Naomba tutumie akili, tusitumie nguvu katika kuongoza nchi. Tukitumia akili kabla ya uchaguzi, kutakuwa shwari kabisa, kutakuwa kuna amani, na wanaotafuta kuona tukivurugana hawataona.
Viongozi wa nchi, naomba mfanyie kazi unabii huu, na taarifa hii ni taarifa ya kinabii ambayo tusipofanyia kazi tutakula matunda yake. Naomba swali linalofuata.
Amina, tutendee kazi tuliyoambiwa. Swali ambalo linafuata ni kwamba je, mtumishi, je, inakuwaje katika masuala ya uchumi wa kidunia? Yaani uchumi wa dunia hii na mambo ya siasa ya dunia, ina maana mataifa makubwa haya. Je, hali inakuwaje?
Na ningeshangaa kama usingeniuliza swali kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia yenyewe imeingia majira makuu ya nne, yaani 2012-20. Inapoingia hapo huwa inaitwa ni majira ya kutokubaliana, ni majira ya kugawanyika, majira ya kushtakiana, kutuhumiana, ikishindikana ni kupigana. Kwa hiyo ni majira ya vita katika ngazi ya kidunia. Kwa hiyo taifa kubwa duniani kuanzia 2020 mpaka 2029 lazima itakuwa imetikisana ama kupigana ama kuyapiga mataifa fulani ambayo pengine kwa namna yoyote yanaleta shida. Na hiyo shida yenyewe itakuwa siku zote ni kwa ajili ya uchumi. Yaani itakuwa ni maslahi ya uchumi. Vita hiyo itakuwa ni maslahi ya uchumi. Maana mtasikia ndani ya hii kuanzia 2020 hii kwenda 2022 na 22 23, mtasikia taarifa za uchumi wa dunia kutetereka. Msishangae. Yaani uchumi wa dunia yenyewe utatetereka kidogo. Mtasikia kabisa taarifa kwamba kidogo uchumi wa dunia umefanyeje? Umetetereka. Inawezekana ninaposema hivi utatetereka kwa sababu pengine kuna vita itapiganwa. Pengine kuna vita itapiganwa. Kwa sababu majira yanavyoonyesha ni maonyesho kwamba kuna mapigano yanataka kufanyika. Kuna mapigano. Kuna mtu alikuwa anatafuta muda mrefu sana ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa fulani. Sasa inaonekana mwaka huu ni kama sasa anakwenda, yani kuna jambo linakwenda kutokea huko. Sasa kama hawatakaa kutumia diplomasia, vita ya akili, basi watatumia vita ya vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano nimesikia dalili ya Marekani na Iran. Irani kama Irani yenyewe ni kweli inaingia kwenye matatizo ya kuonekana kwamba inapoteza kiongozi wake, yani inapoteza uongozi. Sasa majira ya kupoteza uongozi inamaanisha kwamba inawezekana kiongozi akatolewa madarakani. Hii inasema tu kwa majira yanavyoonyesha, ama kunaonekana uongozi wa nchi hiyo ukaanguka, yani inaonekana taifa lile ni kama linafanya uchaguzi mpya ama linapata anguko. Sasa maana yake kama hii vita inachokochoko alafu wanakwenda kule wanakuwa serious, wanasema wapigane, uongozi wa Irani kabisa unaanguka. Nataka niwaambie wazi na niwaambie hivyo kwa sababu majira yake sio mazuri, na majira ya taifa hili kubwa lenyewe hili taifa la Marekani ambayo tunasema wenyewe wanajiita nini? Amerika, eh? Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanaingia majira ambayo yanaonekana ni ya kwenda kusuguana ama kupigana na taifa lingine. Na mapigano hayo yanaonekana yanahusu utawala na uchumi, mambo mawili. Yaani inakwenda kupigana kwa ajili ya kutawala kwa sababu za uchumi. Hilo taifa kubwa hilo ambalo linaanziwa na A. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la mwisho, mataifa ya bara la Asia yataingia katika kuyumba kwa uchumi kwa kiwango kikubwa. Mataifa ya bara la Asia yataingia kuyumba kwa uchumi kwa kiwango kikubwa, lakini pia mataifa ya bara la yaani kuna baadhi ya mataifa ya bara la Asia yatayumba kiuchumi, hasa yanayoanziwa na majina ya I. Lakini pia taifa la Russia litaingia pia katika mtetereko wa kiuchumi, inawezekana kidogo ama sana, lakini sijui ni kwa sababu gani, lakini kwa sababu inaonekana kuna majanga pia kwa ajili ya Russia. Russia kuna majanga yatakayofuatana na hiyo taifa, lakini pia Israel pia na yenyewe kuna mambo ambayo yanaonekana ni kama ya mapigano yanakwenda kuhusisha taifa la Israel mwaka huu bila kabla mwaka huu kuisha. Then mataifa yenye majina I yanaonekana yatakwenda kuingia katika mitikisiko ya kiuchumi, yani karibu yote. Karibu yote. Tuyaombee mataifa hayo ili kwamba Mungu ayavushe salama. Si furaha sana kuingia. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasema, napomtuma nabii wangu kama alivyonituma mimi ili kuwapa tahadhari, alafu mkachukua tahadhari, basi mtapona. Lakini nikimtuma nabii wangu akasema, alafu msipochukua tahadhari, yakiwapata ikiwapata, nabii wangu hatadaiwa kwa ajili ya damu yenu. Nataka niwaambie, omba.
Kanisa la Mungu, omba. India ni miongoni mwa nchi itakayoingia kwenye majanga ya asili pamoja na kuyumba kwa uchumi. India yenyewe. Mungu aisaidie India. Pakistani itaingia katika mgogoro wa utawala kuanzia 2020 hii, mgogoro wa utawala wa hali ya juu, na itakuwa pia mgogoro wenyewe unahusiana na masuala ya tuhuma za uchumi kuyumbayumba, kulegalega. Pakistan, naomba mnisikie. Haleluya. Haleluya. Nipate swali lingine ambalo labda linaweza likasaidia.
Hapa sasa nadhani wewe ambao ulikuwa unatufuatilia umeelewa na umejifunza vitu fulani, kuna vitu umevijua. Kwa mimi, kwa maswali yangu naona yameisha. Labda wewe unaweza, kama unaweza ukauliza swali utajibiwa, lakini kwa maswali yangu yameisha. Sasa tupate hitimisho kabisa kwa mtumishi wa Mungu. Atupe hitimisho kwa yote kwamba watu tufanyeje, tufanye nini ili kwa ajili ya mambo haya. Tupate hitimisho kwa mambo yote ambayo ameyasema.
Asante sana. Napohitimisha niseme hivi, tahadhari, vyama vya siasa, naomba mkae chini mtafakari kabla ya uchaguzi, kwa maana uchaguzi hautakuwa katika sura nyeupe, utakuwa katika sura nyeusi. Viongozi wa juu kabisa wa nchi, naomba mkae mtafakari kuhusu tatizo la uchumi, kwa sababu kwenye uchumi kuna giza linatokea mpaka nchi inaonekana itahitaji msaada, na sababu kubwa inaonekana kuna majanga bado yanakuja. Mungu atusaidie tuvuke salama. Mungu atusaidie tuvuke salama. Kwa hiyo hiyo ni kwa habari ya tahadhari kwenye upande hao. Kwenye waombaji mmezoea mara nyingi kuomba bila kujua unachoomba nini. Mkiona imetokea ajali ndio mnaomba. Ombeni kutokana na mambo niliyoyataja ambayo bado hamjaona yakitokea, maana yanakwenda kutokea kama mtaomba. Na Mungu ana uwezo kuyaepusha kama mtaomba. Kwa hiyo mimi niko kwenye maombi, nilipewa na Mungu siku 12, niko katika maombi hayo na bado sijamaliza. Na siku 12 hizo nashika mwaka mzima ambao ni miezi 12. Mara nyingi sana huwa hamjui Yesu kwa nini alifunga siku 40. Alafu hamjasikia tena akifunga. Hebu mtangazaji, nafikiri wewe ni mtu wa Mungu. Ulishawahi kusikia Yesu baada ya kufunga siku 40 alifunga siku nyingine? Amesema hapana. Hii ni kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Yesu alifunga siku 36 ambazo ni siku 12 mara tatu, yani siku 12, ile siku 12 zilikuwa mwaka mmoja, siku 12 mwaka wa pili, siku 12 mwaka wa tatu. Alifunga zile siku 36 ikimaanisha miaka mitatu. Alafu akafunga na zile siku 4 ikimaanisha nusu mwaka. Ndio maana watu wote mnajua kwamba Yesu alianza kuhubiri na miaka 30 na akamaliza kuhubiri akiwa na miaka 33 na nusu hivi, kama na nusu. Kwa mimi mwenyewe naona, yani nagundua sasa alifunga siku 40 kwa sababu alikamata siku moja kila mwezi, yani ilikuwa ni miezi 40. Kumbukeni katika unabii imetabiriwa kwamba Masihi atafanya kazi miezi 42, na huenda ikawa siku alizofunga pia ni siku 42, lakini zilinukuliwa siku 40. Hii inazungumza kama nabii wa Bwana, maana mimi na roho wa Mungu pia. Inaonekana kabisa Bwana wangu alifunga zaidi ya siku 40, kama 42, na kama aliishia 40 bado ni vile kwamba alifunga siku 36 akishika miaka mitatu na siku 4 ikiwa ni kushika nusu mwaka. Bwana asifiwe. Kama we ni mtu unaye mwenye maono utagundua, maana roho ya Eliya na roho ya Kristo zilipangiwa kufanya kazi miezi 42. Mnaosoma Ufunuo mtajua, mnaosoma kitabu cha Danieli pia mtajua, kama ni wasomaji wa mambo mazito haya ya kinabii. Kwa hiyo mimi nimeshangaa mwaka jana nimepewa kuudhabihu mwaka siku 12, nami niko katika hilo. Sasa nizungumze kwa wakulima na wafanyabiashara. Wakulima, naomba mpande mazao ambayo yanamudu hali ngumu ya mvua. Yaani mvua inapokuwa chache yenyewe inamudu. Na watahadharisha wakulima, naomba tahadhari, pandeni mazao yanayomudu jua, yani mvua inapokuwa imekuwa chache, kwa sababu ya matatizo haya yanaonekana. Yaani upande mmoja upande mazao hayo, upande mwingine upande mazao haya, yaani muwe balance. Kuna tatizo linaonekana baadhi ya mikoa, kuna tatizo la uhitaji wa chakula, na naweza nikaijua hiyo mikoa kabisa, lakini niseme tu kila mwezi, kwa vile natoa unabii, nitasema kila mwezi nitazungumza kwamba ni Mikoa gani inaweza kulengwa, na mtaona tu kwenye taarifa mtaona. Lakini mvua zikinyesha sana pia bado italeta shida kama watu wamepanda mazao legevu legevu. Kwa hiyo naomba mjihami sana. Alafu kama mnauza mazao ovyo, mjihadhari mwaka huu msiuze ovyo mazao yenu. Sio mwaka mzuri kwenye masuala ya kiuchumi. Narudia, wananchi wa Tanzania sasa nasema na wananchi, sio mwaka mzuri sana kwenye masuala ya kiuchumi, ya kifedha. Jamani wapendwa, sio mwaka mzuri sana. Sio mwaka wa kucheka, ni mwaka wa kusema Mungu tusaidie, tutoe katika shida hii. Sasa sio mchezo hali inapokuwa hivyo. Yaani inaonekana ni mwaka mzito kwenye uchumi. Sasa wafanyabiashara na wapeni tahadhari. Hata benki zote na wapeni tahadhari. Kunaonekana kuna myumbo katika swala la ile system ya pesa itayumba. Nazungumza kwa makini, itayumba system ya pesa. Kwa hiyo wafanyabiashara mnaopenda kukopa mwaka huu mtajikuta mnaingia kwenye matatizo sana. Kwa hiyo jitahidini kuwa makini katika mikopo yenu. Na nyinyi mnaokopesha mwaka huu mkitegemea mlipwe, mtashangaa mmeingia kwenye tatizo kwenye mkopo wenu. Sijui niseme haya mapema. Baadhi ya watu mnaohifadhi fedha pia mnaweza mkashangaa katika baadhi ya hizo benki mkaingia katika tatizo ya kifedha. Sijui hili tatizo litasababishwa na nini, sijui kwenye hizo benki kutatokea nini, lakini nawapeni tu tahadhari hivi katika kuweka kwenu pesa, maana hata na mimi naweka pesa. Muwe mnaweka pesa, mzitunze pesa zenu na msizitumie hizo pesa hovyo. Kwa maana mkizitumia hovyo, mkitegemea mtapata zingine ili mkitegemea mtapata nyingine ili mzipeleke benki, mtashangaa pesa hizo yani zimekuwa hazipatikani. Mtashangaa zimekuwa hazipatikani. Na watahadharisha wafanyabiashara, fanyeni biashara kwa makini na weredi, tena kwa kumwomba Mungu na utoaji wa hali ya juu. Niwaombe watu ambao mna makampuni, tafadhali piga simu kwa nabii wa ishara uweze kugundua kampuni yako itaangukia upande gani. Kuna makampuni yatayumba kwa uchumi mwaka huu kwa kiwango cha kushangaza, na sitaki kutaja majina ya hayo makampuni maana nayajua kabisa. Yatayumba kiuchumi kiwango cha kushangaza, lakini sitayasema ni makampuni yanaitwaje, lakini nayajua. Yaani ukinipigia simu na kuniambia kampuni yako inaitwaje, nitakwambia kama na hiyo ni mojawapo, maana ni kampuni ambazo zina aina tatu za makampuni, zote zitaingia katika kuyumba kiuchumi kwa kiwango kikubwa sana. Naomba Mungu awasaidie. Kuna matatizo makubwa kwenye uchumi, makampuni iwe ni ya mabasi, iwe ni ya mawasiliano, iwe mpaka kuna kampuni moja ya mawasiliano zao tunatumia, nao watayumba kiuchumi, na wafahamu kabisa, na wafahamu, sitawataja. Na kama watajua siri, nitawaambia wajiwekeze kwa namna gani na jambo gani waepuke, mambo gani waepuke katika masuala ya system za fedha ili wasiingie katika matatizo. Kuna moja lenyewe limeingia katika matatizo kuanzia mwaka jana, lakini mwaka huu wenyewe watakuwa katika hali ya uchumi utakuwa uko sijui nisemeje, uko dormant, yani umekaa uko kama umeganda hivi sehemu moja. Ni kampuni pia ya simu, lakini nyingine hiyo utayumba uchumi wao kwa kiwango kikubwa, watapata hasara. Yani kuna hasara inaonekana itapiga kwenye kampuni yao, na jina la kampuni yao nalijua kabisa, lakini mpaka ni makampuni ambayo moja linamilikiwa na serikali na lingine halimilikiwi na serikali, ni private, ni ama kampuni ya simu za mkononi, nyingine sio simu ya mkononi. Niseme mtumishi wa Mungu nabii wa ishara, mtumishi wa Mungu nabii wa ishara, hapa nipo kwa ajili ya kutoa watu katika sintofahamu. Ukijigundua tu, mimi nitakwambia kuanzia mwezi wa ngapi mfanye nini ili kuepuka hilo janga, maana najua huwa najua kabisa ni mwezi gani mnaweza watu wakaingia kwenye hilo janga lao, ama hiyo kampuni ikaingia kwenye janga lao. Dear viewers, wherever you are, I have been talking to the people of Tanzania, and also my leaders of Tanzania, and also for the world. I say that the world is going to face the challenge of economy. Economic problems is going to happen in the world. So everyone in the world need to be very careful. The economy is going to shake. The economy of the world is going to shake. Why? It is the disasters in the world this year. There is a country which is going to face a big disasters, and the world need to help them. So they will be shaken as in financial in the financial problem, in a financial system. They are going to shake. Praise God. Hallelujah. Even I said also, there is a fighting against some nations. Big nations is going to fight against some small nations. And I warned also those small nations, especially who are in Asia, to be very careful, because many of them, especially India, are going to pass in very terrible disasters and economical problems. So I want leaders of India to be very careful in their people. And also I said in Russia also, they are going even to shake. Even them, they are going also to shake economically. It is from this 2020 up to 29. It is going to shake. Even they are going to see are stronger this year, but some years there. In these 10 years, there is a shaking of the economical of the world. And also there is a fighting against the nation to nation. I mean, the leaders of the world are going to be shaken. So you are going to see some nations, those who are going to face disasters this year, and also they're going to face this financial problems. You are going to see this year yourself. This will be memory. This video is going to be memory for you. You are going to see it. Let us say finally, Kenya. Kenya also, you're going to face financial problems and also leadership problems. There is a disaster in Kenya also is going to happen in some parts of Kenya. You need to be very careful. That is a big problem. Also, and political things in Kenya also are going to be very big challenge to them. In Uganda, what I can see this year is the leadership problems. I mean, the leadership of Uganda are going to be blamed. Some will blame a leadership of Uganda because there is a quarrel between the some of the parties, like political parties or some of groups of people. They are going to be quarrel. They are going to be quarrel. It is obviously leadership of Uganda are going to face quarrel of the leadership. There are some problems in the leadership of Uganda is going to occur. So you need to be very careful. Also, they are going to lose. They are going to cry for one leader in Uganda. You are going to cry for one leader in Uganda. There is a one who is going to die, and it seems like he was also he or she, because I can see that his spirit or her spirit. It is the spirit which is going to remove from Uganda the spirit of a human. But this human is a leader in Uganda. Is a leader. It is like a leader of the past time, or is the leader by now, but he is in very old in age. He's very old in age. So you can pray for security of your leaders in Uganda. God bless you all over the world. God bless you all over the countries. If you wanted to know more about the prophecy, yourself or your company, your business or your situation of the year, you call the number +255 7 54 64 51 50. I will tell you everything about your life and your company or your situation the whole year. If you are a leader and you want to know what is going on to your leadership or to your to your position, also use that number. I will tell you. Wapendwa, ninapomalizia, kabla sijampa mtangazaji, nataka niwaambie, ukitaka kujua maisha yako mwenyewe, kila kitu kinachoendelea mwaka huu, matukio makubwa kuhusu wewe, piga simu namba 0715 64 51 50. Nitakwambia kila kitu kiuchumi, kiafya na hata katika mahusiano yako. Lakini pengine una kampuni ama una kampuni ama wewe ni kiongozi. Kama una kampuni unataka kujua, piga simu hiyo hiyo, nitakwambia kila kitu, ujipange nini Kuepuka madhara na majanga ya mwaka huu ambayo yatakwenda kukutokea. Na kama labda kwenye uongozi wako unataka ujue, na mwaka huu ni wa uchaguzi Tanzania, unataka ujue ni kitu gani kinaweza kikakukosti, kitakusumbua, wewe piga simu namba hiyo hiyo, nitakwambia kila kitu kuhusu uchaguzi unaokwenda kufanyika, nini kitakupata. Utashinda uchaguzi bila shida, ama uchaguzi utakuwa na utata, uingie kwenye kuomba, ama ufanye nini uweze kukaa sawa. Tayari uchaguzi mkuu unaonekana wazi utakuwa umejaa utata mkubwa na lawama kubwa sana kutoka hata mataifa ya nje. Lakini nimesema Mungu ameniambia kama watashikamana, wataamua kukaa na kupatana mapema kabla ya uchaguzi na kufanya uchaguzi uwe wa amani, basi mambo hayo yataepuka. Kenya walifanikiwa kufanya hivyo. Niliona damu afu niliona mapatano kama hivi ninavyoona Tanzania. Tanzania naona ugomvi mkubwa sana wa kiuongozi na wananchi, lakini nimekwambia nimemwona kiongozi mkuu wa nchi ameshika hivi tama na watu wakiwa wametawanyika wakifanya fujo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo umeonekana, na kama umeonekana manake kunatakiwa kuwa makini. Licha hivyo, mwaka wa jana niliwaambia kabisa, niliona mkuu mmoja akiwa yuko juu ya nchi, lakini akiwa ni kama amemtoa mkuu mwingine, lakini sio njia za kawaida, ni kama vurugu imetokea mpaka wakabadilishana ule uongozi. Nataka niwaambie Tanzania inatakiwa iombewe sana. Nataka niwaambie Tanzania, nyinyi kama mnatazama kwa macho ya kawaida hamwijui vizuri Tanzania. Tanzania iko majira ambayo sio ya kawaida, ni kama vile imezeeka sasa, inayumba yumba, inatakiwa ishikwe mkongoja ili ikongojeke iende salama, isije kaanguka. Sijui mnanielewa. Tanzania inatakiwa iombewe sana, kwa sababu hivi ninavyowaambia, nataka niwaambie siri moja kubwa sana muweze kufahamu. Kwa ujumla niseme hii ni siri kubwa. Hakuna chama sasa hivi kinaongoza nchi, nchi inaongozwa na serikali tu. Sitasema kwa nini. Nawaambieni kabisa, Mungu ameniambia wazi kabisa kwamba nchi yako sasa hivi haiongozwi na chama chochote, inaongozwa na serikali tu. Kwa nini? Nikamuuliza Mungu kwa nini, akasema tena ni kama siku chache zilizopita wakati naomba. Akaniambia ukivichukua vyama vyote mnavyovijua ukaviweka pamoja ukasema kura ipigwe hivi, basi kuna mabadiliko ya ajabu yanakwenda kutokea Tanzania ambayo pengine wengine hawatayaona kuwa ni mazuri. Kwa hiyo ili nchi iendelee kutulia, manake nguvu kubwa ni serikali peke yake kusimama vizuri katika haki, itaongoza wala si kwa nguvu ya chama fulani. Na mpaka sasa Mungu amesema serikali ndio inaongoza nchi na wala sio chama chochote. Yaani si kwa nguvu ya chama, ni nguvu ya serikali yenyewe. Tunaomba serikali, kwa vile Mungu amesema serikali ndio inaoongoza sasa hivi, basi tunaomba endeleeni kuwatendea mema wananchi, endeleeni kuwasaidia wananchi na kusimamia yote ili nchi iweze kwenda vizuri. Mtangazaji, nirudishe maiki kwako nisikie kama tunaagana na ndugu zetu. Niwatakie mwaka mpya wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Tumia namba za simu hizo kujua habari za mambo yako yote. Amen.
Amina. Mungu awabariki wote ambao tulikuwa pamoja kwenye kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho. Natumaini kuna vitu vingi ambavyo umeelewa na umejifunza. Sasa basi, ni hatua ya kuchukua kwako ni kushare klipu hii kwa wengi, ili wafikie wengi, ili tuombe wengi. Na pia klipu hii utaikuta katika channel ya YouTube, andika Nabii wa Ishara YouTube utakuta, na pale utalike, comment na share na subscribe kwa ajili ya kupata notification kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea. Kwa hiyo nakusihi kabisa kama mtu wa Mungu ambaye unapenda huduma hii na unapenda ifike mbali, share, comment vile unavyo Mungu anavyokuongoza, share kwenye magrupu mbalimbali. Tumeambiwa huu ni mwaka ambao sio mzuri, lakini sisi tayari tumeanza kuona kama ni mwaka wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwamba mawazo yenu sio kama mawazo yangu. Huyo ni Mungu anasema. Kwa hiyo anavyoona Mungu sio sawa na tunavyoona sisi. Sisi tunaweza tukaona hali iko kawaida, lakini kumbe Mungu anaona kuna hatari, na anavyoona Mungu ni bora zaidi kuliko macho yetu. Macho yetu mara nyingi huwa yanatudanganya. Kwa hiyo sambaza ili ujumbe huu ufike kwa watu mbalimbali na wengi, ili kwa ajili ya kuwasaidia hata ufike hata kwa viongozi wa serikali ili wajue nini cha kufanya. Maana hapa tumeona tayari maoni ya nanio, njia sahihi imetolewa ya kufanya kwa ajili ya vyama. Sasa wakiona watafanya njia sahihi na hayo yaliyosemwa Hayatatokea hayo machafuko. Na kuomba sambaza na changia namna uwezavyo ili huduma hii ifike mbali zaidi na zaidi. Amina. Mtumishi wa Mungu ana neno la kusema tena.
Amesema changia. Mungu awabariki sana ambao mnachangia huduma hii. Mungu ambariki sana mama moja, sitamtaja jina, ambaye yuko kule Dar es Salaam. Hakika maombi ambayo nimefanya naye ya baraka 12 za mwaka, yule mama lazima azikamate. Ameweza kuibariki huduma hii mwanzo wa mwaka kabisa na kiwango kizuri sana cha sadaka yake nzuri kabisa ya shilingi milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji, kwa kweli nimemuona Mungu kwa kiwango kizuri, kwa sababu watu wengi wanachangia huduma hii, lakini kuchangia kwa mkupuo hivi milioni 2, yani huyu mama amekuwa wa kwanza. Yupo mama mwingine Dar es Salaam, miongoni mwa viongozi wetu, naye amechangia 120,000 kwenye huduma. Nimeshukuru Mungu, ilikuwa ni kama siku ya tatu ndio tuma huyu mama milioni 2, na siku kama ya kwanza nilituma kama 120,000 kwa huyu mama mwingine, na wengine wengi wamechangia kwa jinsi ambavyo wamejaliwa. Nataka nikwambie, ukichangia sadaka yako tena sasa hivi tuna niseme tu wazi hii clip ili iweze kusaidia. Ukipanda sadaka yako kwenye ofisi, tunakwenda kujenga ofisi. Kuna baadhi nimewatumia message ambao ni mapartner wa huduma ya Nabii wa Ishara. Tunakwenda kujenga ofisi ambayo itakuwa na kagorofa kamoja. Ni ofisi ambayo itakuwa na kagorofa kamoja. Yaani sio ofisi ya vyumba vingi, amini ni ofisi tu ndogo lakini ya kagorofa kamoja. Endapo utachangia sadaka yako kiasi chochote ulicho nacho, inawezekana ukawa una milioni 10, una milioni 5, una milioni 1, una 500,000, una laki, una 50,000, una 20,000, una 10,000, utakuwa umechangia hiyo ofisi. Na nakuhakikishia mtu yoyote ambaye anaijenga nyumba ya Bwana huwa anajengwa yeye. Hagai 1 ukisoma mpaka 9 anasema mifuko yenu imetoboka kwa sababu mmeiacha nyumba ya Mungu katika hali mbaya, mnakimbilia nyumba zenu. Hazina zenu, anasema, na mmeweka vitu ghalani vimepeperushwa kwa kuwa mmeisahau nyumba ya Mungu. Dear viewers, we are going to build the office of Nabii wa Ishara, Prophet Nabii wa Ishara this year. And we thank God that one of partners has donated, has contributed 2 million T shillings, and one donated 100,000 and 20, 120,000. So, and the others according to their capital, I mean to their financial ability. So you can also send your money to Nabii. You can send your offering of for building the office to Nabii wa Ishara. If you are outside the country, you can use this number. It's very good. Even some of our people used to send, even from Saudi Arabia, they use this number of Vodacom Tanzania. This number is +255 7 5 4 64 51 50. And if you use this number, say Prophet Nabii wa Ishara, please, this is my contribution to build the office. I'm telling you, I will pray for you. There is a secret of 12 doors, 12 blessing doors of the year, and 12 security of the year, and 12 fruits of blessing of the year. I will pray for you. Nimesema ukituma sadaka yako ya kujenga ofisi kama walivyotuma wengine, nimeomba baraka ambazo Mungu alizifunulia kutoka kitabu fulani cha Ufunuo. Baraka milango 12 ya baraka naifungua, baraka zenyewe 12 na ulinzi wa baraka 12 kwa miezi 12. Yaani maombi ya siri kubwa sana ambayo hata mimi nipo katika maombi hayo ya siku 12 na nikapewa siri hiyo. Nitakufanyia maombi hayo, I'm very sure kila nitakachotamka ndicho kitakachotokea kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana tunapoagana naye.
Amina. Basi kama tulivyosema, naenda katika chaneli ya YouTube kwa ajili ya kuangalia na kushare kwa wengine.
Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji uliokuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Amina.
Nimemaliza kipindi cha
Bado kiko live.